Hello guys, Yuzzy brings you the best offer in town. Buy CCTV cameras, spy cameras, hidden cameras, those secret cameras. Guys, we do installation for your building, your job, your apartment. Guys, for inquiries, reach us through 0702 860 770. 0702 860 770. Usiibiwe na Yuzzy ako na offer ya 30% discount for the first purchase. Thank you so much.
Eti ndoa jameni na iheshimiwe, ila kitanda kisichafuliwe kwa usherati, kutoaminiana. Baki na hiyo tu.
Ah. Songa hapa mama.
Baki na hiyo.
Na na yeye.
Sasa hiyo hapana. Wewe pita hivi, pita hivi, pita hivi na mimi sasa naenda hivi.
Hapana. Ah. Na wewe sasa mbona umeniharibia ndoa?
Na wewe, mimi sina ubaya bana.
Mbona umeniharibia ndoa?
Ai. Mimi unaniuliza mimi nilikuwa hapo.
Umeniharibia ndoa kwa nini?
Ai, mimi nilikuwa hapo. Mimi unaniuliza nini?
Mbona unaniharibia ndoa kama si wewe hii maneno?
What is happening YouTube, my good people? Mazee, karibuni sana to the show. Case new here, make sure to subscribe, ume like the video na umeshare. Guys, kumewaka moto. On our previous post tumekuwa na Pastor Evans na Pastor Dorcas, tukaenda pale tukawa sanitize, kikaumana. Boom! Pastor Dorcas akatuita hapa kanisani. Akatuambia anataka kutengeneza maneno because injili haisongi. But now tuko na Pastor Evans hapa hivi. Wacha tusikie itakuwa vipi. Pastor Evans, how are you?
I'm fine. Kwanza kabisa Bwana asifiwe.
Amen.
Nyinyi mko salama?
Mimi niko pangu sawa.
Mungu amewabariki ama ni mimi tu naona ni kama kuna mipaka mipaka kwangu?
Mimi niko sawa, nashukuru.
Pia nami niko salama hata kama sio vile, hata kama Biblia inasema lazima upate milima na miteremko kwa hii maisha. Ilhali yote namshukuru Mungu tu.
Karibu sana the show. Nimeitwa hapa na coincidence nikaletwa tu hapa kwa youths. Kwa youths pahali kitendo ilifanyika. Juu nime
Kwanza kabisa hata sisikii kukaa hapa, nikiimagine hii tu hii place ya Sunday school ndio haya maneno yalitendekea. Nasikia very tu kwa roho, nasikia very emotional, nasikia mpaka hata sifai kukaa hapa nimwangalie physically. Nasikia tu ni kama tunaweza weka upasta pale kwanza, tena tutengeneze mambo zingine ni deal na sababu mimi kwa roho yangu inaniuma.
Udili nayo. Karibu sana.
Ni shaka.
Sasa mam, karibu tena.
Mm.
Hata kama tuko kwa church compound yenyu, karibuni.
Mm.
Ulikuwa umesema nikuitie bwanako na nimemuita, ndo huyo hapa.
Eh. Mm.
Ulikuwa umemrequest, ongea naye.
Mm. Habari?
Niko salama hata kama sio sana, si hata wewe unajua vile umekuwa ukifanya.
Mm.
Kwa hayo yote ninakutendea ni kama huoni jinsi ninavyoitia bidii ili nikulinde wewe, nikutunze kama mke wangu. Sasa
Sasa nimekuita hapa ili tuongee ile maneno yenye ilifanyika, tuone kama tutasuluhisha.
hayo maneno kulingana vile yameniudhi moyo saizi, sidhani kama itanibidi unipe muda, sababu hata sio muda, nasikia ni kama kwamba tunaweza post hii mambo kidogo juu ni kama ndoa inakaa imekushinda. Wengine wakisumbuliwa na ndoa ambao hawajaokoka, sisi ambao tumefuatilia misingi ya Kikristo tena tunakaa kusumbuliwa na mambo ya familia kama haya kweli.
Umeuliza swali?
Ndio maana nikakuita hapa. Unajua sisi tumeokoka na tunampenda Mungu. Sasa unajua hii ni kitu tungekaa chini ili turekebisha ndoa yetu iendelee na hata maneno hiyo ya kanisa tuitengeneze. Kwanza kabisa unajua venye kila mtu alienda kivyake, sijui ulilala wapi juu hukukuja kwa nyumba.
Unajua hata Kumbukumbu la Torati mstari wa 10 inasema mtakapoachana na familia ya kwako, uache mamako na babako, mahali pale utakapokwenda utasikiza bwanako, ndio utakayesikiza anakuelekeza vipi. Na sidhani kama anaweza kuelekeza mahali pabaya. Na nishika kweli.
Nakupata.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa ndio maana mimi nimeona hata usiku nimelala pale mlimani kuomba, sababu nimekuwa nikijiuliza nimemtumikia Mungu hivi vyote, lakini ananiachilia tu niaibike hivyo kweli. Ndio maana sijalala nyumbani, lakini Bado naumia, bado naumia. Ndugu yangu niko ndugu.
So wewe umelala pale kwa maombi.
Nimelala pale kwa maombi tu nikimuuliza Mungu, nikimulilia Mungu anielekeze mema.
Ulikosea wapi? Mtu wako ako hapa, nimekuwa na yeye akaniambia anataka kuzungumza na yeye. Ulikuwa unataka kumwambia nini specific?
Kitu yenye nilikuwa nataka kumwambia tuache maneno mingi, tukae tu venye tulikuwa tunakaa kifamilia.
Na nilisikia ukisema ile siku tukipatana nyinyi mlikuwa mmetoka tena kutengeneza boma nyingine ilikuwa imesambaratika ama?
Tulikuwa tumetoka kuwaongelesha waliokuwa wamekosana kwa hiyo hiyo tu tabia.
Ya tabia gani?
Hiyo tabia ya usherati.
Okay.
Sasa kufika pale mimi nikastuka pia mimi mwenyewe nimekumbwa na aliyokuwa nikimsuluhishia mwingine pale.
So it's the same same thing yenye ilikuwa kusuluhisha
That's the same same thing that happen on my side.
on your side. Na vipi?
Sasa that why nimeanza kufeel vile yule sasa mwenye tulikuwa tunatengenezea mboma vile alikuwa na feel, ndivyo pia mimi sasa na feel hivyo sasa.
Sasa nikuulize Pastor Dorcas. Acha tu nikuite Dorcas. Haya, tuko hapa kanisani. Pastor Evans, nauliza, tuko hapa kanisani na kila kitu ili happen hapa. Ndio nauliza hivi Pastor Evans. Ah, sorry, nilikuwa nauliza bibi, your wife. Tuko hapa na hapa ndipo kila kitu ilitendeka. Right?
Yes.
Na nikamuuliza sasa tukitoa ile CCTV footage ya kona vile mlikuja na Steve. Si iko kwa hiyo kanisa?
Iko. Hata hard disk yake inaweka hata miezi 2-3.
Kabisa. So the question I'm asking is, isha happen, si ni kweli? Haya, hiyo ni evidence. That is a hard evidence. Si ni kweli? Mama anakataa. Anasema hakuna kitu kama hiyo ili happen kwa kanisa. Lakini tuko hapa kwa ile room tu moja. Ukweli wangu?
Ukweli.
Hii ndio room mlilala na Steve. Hii ndio mnakuja Sunday school wanajifunzia hapa. Hii ndio room yenye watu kuja mkutano. Una get? Mlikulania hapa. Ukweli uongo?
Uongo.
Ndio bibi yako. Ongea na yeye.
Sasa unajua, ingekuwa nakubali haya mambo tungesuluhisha yaishe. Sasa inaonekana bado hataki kuyakubali yale makosa aliyoyafanya, inathibitisha ya kwamba lazima atakayarudia tena. Sasa na mimi hayo siwezi yakubali. Unaona, ingekuwa na yakubali mimi ningemsamea, sababu Biblia inasema kosa si kosa, kosa ni kurudia kosa. Lakini ilhali yeye anakataa hayo makosa, mimi nitafanyaje? Wewe ungekuwa ni wewe ungekubali kumsamea mtu hajatubu dhambi zake kweli? Mimi for now siwezi msamea, itanibidi nifikirie na nitachukua muda tu, sababu hiyo ni ndoa, na ndoa mapenzi yote unayojua yanatokanga kwa moyo. Sasa moyo ukishakataa kusukuma damu pale, inathibitisha mtu anaweza kufa muda wowote.
Leo ni Monday. Kuna Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Sunday is coming. Mna expect kanisa ikuwe namna gani?
Tulikuwa tuna expect kanisa
What were you expecting?
tuende Sunday tuombee watu, lakini sasa kwa hii maneno mimi mwenyewe nimeona kama hiyo aibu siwezi enda kanisa.
Na sasa juu mko na ile, si mko na ile barua ya kanisa, ile ya kanisa. What hivi saa hii mwenye aliwapea hiyo barua anatazama? Because mkipewa barua mliambiwa aje?
Tuliambiwa lazima tukue mfano mwema kwa wasirika wetu.
Bas. Society. Exactly, si ndio? Now the question I'm asking, mwenye alisign hiyo story yote, mwenye alikuwa na nyinyi, akuwe sasa personally anatazama hii video.
Yeah.
Unaona? Na si mlikuwa, si wewe uliweka sahihi? Si wewe uliweka sahihi?
Pia nami nilieka.
Bas. Sasa mwenye anatazama ako hapa ana watch. Muongeleshe.
Sasa mimi kitu namwambia, sisi tumeokoka. Na venye alitupea barua, mimi hakuna kitu nimefanya mbaya.
Ni kulala tu na washirika.
Hapana, sijalala na wasirika.
Eh? Unajua tuongee ukweli.
Hiyo ni kuwekelewa tu. Hiyo ni kitu ya kuwekelewa. Sijalala na washirika.
Okay, wewe umefanya nini personally? Eh.
Ni kuharibiwa tu jina nimeharibiwa.
We pastor, niliharibu jina.
Hiyo sio kuharibu jina, sababu hata zile vitu tulikuwa tunapata kwa simu zilikuwa zinathibitisha ya kwamba Na hata kuna ile ukiangalia there is that difference time walipatana hapo, sijui if I can remember well, ilikuwa 3:42 mpaka 5. Hiyo duration walipatana hapo, hawakuwa wanaongea mpaka saa 1, hakukuwa na hiyo inathibitisha kwamba
Exactly. Mpaka saa 1 hata si 5. So walikuwa wanafanya hiyo kitendo. Walikuwa shangwe na nderemo kwa hii chumba cha wanarika.
sasa hiyo hata inanistua juu Mungu alisema msiponiimbia Mungu atainua mawe yamwimbie.
Kweli.
Sasa sijui kama ndivyo hiyo nyimbo walikuwa naimba ama ni nini, ningependa tu anielezee.
Eleza. Juu hiyo ibada yenu haikuwa ibada ya ukweli.
Hiyo siku tulikuja tukaomba vizuri. Kuomba, tukaombea watu, tukarudi nyumbani, hakuna kitu ilifanyika mbaya.
Kuna kitu kilifanyika mbaya? Na wewe mwenyewe personally umetoka kusema hapa saa hii on our previous post that utaongea na bwanako na utamwambia ukweli. Saa hii uko hapo hutaki kumwambia ukweli kwa nini?
Hiyo ndio naongea ukweli. Mimi nilikuwa nataka nisamee, tuongee hiyo maneno.
Si yako hapa?
Juu hata hakuna dhambi nilifanya hapa, hata kama naomba msamaha, lakini ni vizuri kuomba msamaha kitu ya kwanza. Nataka tusameane, turudiane, tuendelee venye tulikuwa tunaendelea tu.
Umesema unataka kuongea na yeye? Ongea na yeye, ndio huyo hapa sasa.
Sasa Pastor Evans, mimi nimekuita hapa. Tangu jana nimekutafuta, sijakuona penye ulikuwa. Sasa ndio maana nikakuita hapa tuongee ile maneno, tusuluhishe, tuache mambo mingi. Najua hiyo kitu inakuudhi but watu wanaweza ongea.
Ndio huyo hapa mzee. Umesikia maneno ya mtu wako?
Nimeyasikia lakini mi siwezi kubaliana na yeye sababu unajua kwa mtindo wa kawaida hata gari likiharibika lazima lipelekwe kwa fundi, lipigwe msasa, lionekane ni wapi lilikuwa na shida, ni wapi lilifanya likakwama kwa barabara.
Ni kweli.
Sasa kama yeye mwenyewe akubali haya mambo aliyafanya, unajua kuyafanya hiyo ni kupeleka garage ambayo ni kuyakubali yale maneno. Sasa kama yeye mwenyewe hayakubali, hataki kusema ukweli, atalainika lini?
Hataki kusema ukweli. Useme ukweli ulainike. Unasikia mtu wako ako tayari kukusikiza, lakini useme ukweli wewe unakana tu kabisa. Ndio maana nimesema if that CCTV footage will prove us wrong, okay? Of which tumesema tulikuwa tumesema asiziguze hata kidogo, asishughulike because tutaangalia hiyo time kutoka 3:42 mpaka saa 1, siku date tuko nayo. So the moment hiyo footage itakosekana, that means hiyo kitu ile happen. Ama nadanganyana?
Sasa ni vizuri muangalie CCTV juu
Ndio nasema aje, tukikosa hiyo footage ya kutoka saa 9:42 mpaka jioni, that means it's true you had sex in this room ya youths. Is that true?
hiyo basi ndio italeta tu kweli, lakini mimi najua hakuna kitu kama hiyo.
Goja. Mbona unakataa? Mbona unakataa tuende kwa CCTV footages? Mbona unakataa ukweli ionekane? Unajua mtu wako amekwambia hauitikii makosa uliyofanya. Wewe unataka tu kujijustify. Unataka kuonyeshana wewe mwenyewe umewekelewa makosa. Si ni kweli? Unataka kuonyeshana wewe mwenyewe ni wewe, like you are the perfect person. Inaitwa hivyo. Wewe ndiye uko the perfect. Unaona? Na ukweli inaonekana. Unajua huwezi ona evidence alafu ukane evidence.
Alafu ukane.
Una understand? So wewe mwenyewe personally unakana ukweli. Unaona? Mimi siwajui. Hakuna mahali tulikuwa tumeongea na Pastor Evans ati tutapatana na nyinyi. Me, I was just on my street doing my own things. Unaona? Na kama singewapata, that means hiyo kitu ingekuwa inaendelea chini ya maji.
Ingekuwa inaendelea mpaka wa leo.
Unaona? So saa hii hata unafaa unishukuru sana. Nani Evans, at least ukweli ilijulikana. Umejua mahali ndoa yako imesimama. Umejua what has been happening. Okay? So you can't tell me, you can't blame me juu umekuja hapa kunithreaten ni delete video ati nini atachukua hatua. Wewe na uchukue hatua. Lakini makosa si yangu because hapa sikuna mapasta wanawatch. Sikuna washirika wanawatch.
Wengi sana, wengi sana.
Wataenda church.
Hawatakuja.
Okay, juu mimi nimeonyesha ukweli yenye iko kwa hii church yenyu. Mimi niko na makosa gani?
Hauna makosa, hata ni kunisaidia umenisaidia, sababu pia huyu mtoto tunayemtegemea hapa
Nimesema iko 3 months.
hiyo 3 months hata naishuku, sababu tukiangalia mitindo anayokuwa nayo pale kitandani ni kama ashapata style mpya kunengua viuno pale.
Ni mtu ame experience.
Ni mtu ame experience mpaka anauliza.
Sasa unaona amekuwa akilala na Steve. Si ni ukweli? Sasa umekuwa mkilala na Steve.
Hapana.
Sasa huyu utamsaidia vipi? How will you help her? She's not even admitting anything.
Sasa ndio nikakwambia ukuje tuongee maneno ishe.
Ashughuli.
Si hata mtu akifanya makosa anasamehewa mara 70 mara 7.
Wewe umekubali makosa?
Yeah. Kwani Biblia inasema aje?
Inasema nini? Mimi sijui.
Mtu akifanya makosa lazima asamewe mara 77.
Mara 77.
Mbona usinisamee wewe?
Wewe umefanya makosa ngapi?
Sasa kama hiyo ndio itakuwa ya kwanza, mimi sijaifanya makosa.
Hujawahi fanya? How sure are you?
Niko sure.
How?
Hakuna makosa ingine nisaipatikana nayo, si ya kuwekelewa tu ndio nimepatikana nayo.
Yeah, so okay, umesikia nasema asamehe mara 7, mara 77.
Kuwekelewa.
Si ni kweli? Lakini hata hiyo mara moja hataki kuadmit alifanya makosa. Unaelewa?
Sasa hiyo hata ndio inanistua. Hata aje sasa utamsamea mtu. Unajua kuna ile makosa unaweza samea mtu amevunja sahani, amevunja kikombe. Lakini hii ni this is matrimonial bed yenye mpale nyinyi ambao ndio wawili mnafaa tu kuenjoy hiyo kitu.
Basi.
Lakini yeye tu anasema asamehewe hiyo kitu mara 70 na ngapi?
Na 7.
Sasa ndio maana nimefika mahali mpaka nimeshindwa kuongea na yeye. Sijui mpaka sasa hata hii next Sunday sidhani kama nitaattend kanisa sababu utasimama pale kuambia nini watu.
Kuna siku 6 before Sunday ifike. Si ndio ni Monday?
Sasa hata ikiwa Monday jameni, hiyo aibu yote, Utaifanya aje mbele ya watu?
Kuna siku 6.
Utahubiria nini watu? Watu wakikwambia zile mashida wanapitia kwao, wewe utakumbana na hayo mashida aje?
Na iko kwako.
Na iko kwangu mimi mwenyewe sijamaliza mashida kwangu. Iko pale kwangu. Mwingine anakuja ananiambia nisaidie pastor, kwangu kunachomeka. Mimi mwenyewe sijafanya kwangu, kuna nishinda, lakini mwingine ananiambia.
So wewe unataka vipi?
Ndio maana mimi nikasema mimi nipewe sijui nipewe muda takriban wa miaka karibu 2-3 hivyo niweze kufikiria tunaendelea aje.
Nipe muda. So ndoa imeisha.
Hiyo ndoa ni kama kwanza tuisimamishe kwanza, at least ajipange, ajipime, ajue chenye anataka.
Ajue kenye anataka. Apate mtoto wake na Steve.
Unajua hata Biblia inasema heri upande shamba lisilo na mavuno, heri ununue ng'ombe ambayo haipati watoto ndama kuliko kuoa bibi ambayo sio wako. Huyo bibi mtaishi naye mpaka kifo chako, ataishi akikusumbua. Ndio maana sasa nasema hiyo miaka 3 nitakuwa nimempima nione kama ananifaa ama anifai.
Ama akufai. Pastors wako allowed ku marry another wife. Si ndio?
They are allowed.
We are all humans.
We are all human beings.
Wewe unataka aje na hii ndoa yenyu?
Sasa hapa hakuna mtu anaachwa, hakuna ndoa inaisha, itakuwa by force. Hapa ni by force sasa. Hakuna ndoa mtu anaachwa hapo.
Wewe unataka by force.
Hakuna mtu anaachwa. Hii ndoa itaendelea.
Okay, wewe unataka iendelee kwa nini?
Mimi siwezi zaa mtoto nje ya ndoa na nilikuwa na bwana na mtoto wangu aende kuzaliwa huko bila baba.
Si wewe uko na Steve mtalea mtoto.
Hapana. Mimi siachwi. Hii ndoa itaendelea.
Okay, so unataka nyinyi mnataka eh?
Unajua tukipendana hakuna mwenye aliforce mwingine kupendwa. Si kumforce anipe, it was by willing.
Mlifanya willingly.
Sasa I think up to now it is you are willing kuniacha, it is my willing kukuacha. Because unaona hata wewe sasa mimba jameni nitaenda kulea ambao sio, unaona kama nilimchukua na mtoto ningesema ni sawa, lakini tuko naye kwangu, lakini amepachikwa mimba nje. Hiyo ndilo tu linaniuma kabisa.
Na Steve.
Huyu Steve ni mwenye alikuja, mimi nikamwekelea mikono nikamwombea. Huoni hilo linaniuma?
Ako hapa.
Hilo aliniumi?
Muulize.
Hiyo litakuuma lakini si ukweli. Mbona unasema unaniacha na mimi sitaki kuachwa saa hii?
Okay, unataka kuacha ukipata mtoto.
Hapana. Kifo tu ndio itatutenganisha. Hakuna mtu anaachwa hapa.
Mlikuwa mmesign ile certificate ya marriage. Unajua nasikia pastor lazima mkue naye.
Tulikuwa tumeisign, lakini ndio maana nikasema lazima nipatie muda wa takriban miaka 3. Unajua kutoka pale mnaweza kuwa ndio mlikuwa wapenzi, la certificate iko lakini hamko pamoja. Lakini nyinyi certificate yenu inasema mlioana.
So wewe uko tayari kwa divorce?
Mimi unajua ni moyo unachagua sasa, na moyo na kidonda kikikatwa, ukikatwa kidonda kitoke hakiponi mara moja, kinachukua muda.
Basi.
Sasa mimi namuomba tu anipatie muda wa takriban miaka 3 nijipange tu nisikie roho yangu at least imeridhika kidogo.
Uko sawa na hayo?
Hiyo nikimpea hiyo muda wa takribani miaka 3 atakuwa anaishi wapi?
Si kwake. Au utakuwa unaishi wapi?
Mimi nitakuwa naishi kwangu tu.
Nyumba moja na yeye ama kwa mtu kwingine?
Nyumba ni kubwa pale hata, lakini hata sitaki tuishi pamoja juu pale tukiishi pamoja utajipata umefanya mabaya juu hasira hata wewe unajua zilitokana pale na Kaini pale alipoua brother yake.
Mtajipata.
Sasa hasira ni za kutoka kitambo. Sasa mimi ningeomba tu akae kwake na mimi kwangu.
Kaa kwako, yeye akae kwake. That's the final conclusion amesema.
Kwake ni wapi? Juu nyumba ni moja. Kwake ni wapi?
Ndio huyu hapa muulize.
Kwako ni wapi? Na mimi kwangu ni wapi?
Ama utatafuta ama utarent kwingine ama
Kurent mtu anaweza rent kwingine, na hata pale kanisani wasio kama hao nchi zao ziko na vita wanakujanga wanaishi pale kanisani. So pale kanisani kunaweza kuwa ni makazi kwangu, lakini sijasema nitaenda kuishi pale kanisani, lakini nitaenda nijikondishie hata kanyumba kadogo, nijipange kwanza kwa hiyo miaka 3.
Oh my goodness, mambo ni mingi guys, huh? Let's wait for the next episode. We see how things are gonna roll up. So let us meet in a bit. Subscribe. Asanteni. Pause kidogo. Have you been looking forward to own a car or to own a logbook? Yuzzy Motor Hub, we got you covered. From TX, through Jeep, Mercedes, pia nataka Audi, hata Vitz, Fit, gari ndogo. Make sure that umefika pale Yuzzy Motor Hub because we got you covered. Pia unataka kuhaya gari, uende kijijini, utese, utese, ushtue maadui zako. Make sure that umefika kwa Yuzzy Motor Hub. Tunakupatia your dream car. Hire your dream car from as low as from 3000 Kenya shillings. Make sure that umefika pale Yuzzy Motor Hub. We got you covered. For inquiries, contact 0702 860 770, 0702 860 770. Ukisikia hon kama hiyo, tesa kijijini. Asanteni.